Mi katika maisha yangu yote nilijua nimeshawahi kuona kila kitu. Kumbe Mungu akaniambia wewe hujajua.
Bado.
Utaona huko huko Mr. Right unakofanya kazi. Sasa nimekuja hapa, wewe sio kwa ile jinsi kwanza. Ile jinsi inauzwa Kinondoni.
Achana na jeans.
Shilingi 8,000. Nazijua.
Viatu.
Ndio maana nikamwambia sitaki. Alafu anakuambia kiatu kiangalie. Kiangalie kiatu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukavaa juu mtumba, lakini kuna vitu ukiwa na pesa havidanganyi. Kuna kitu kinaitwa kiatu. Yaani juu unaweza ukawa umevaa mtumba fresh, lakini kiatu hakiongopi siku zote.
Hakiongopi.
Kiatu kinazungumza kila kitu.
Mtu mwenye pesa unaangalia saa, unaangalia kiatu kama Gara B.
Au unadanganya? Kweli?
Unaangalia saa ya Gara B.
Alafu uturi.
Unasikia harufu yake.
Sasa harufu.
Unajua kwamba
Unasema harufu kama mbaya, yani unasikia harufu yake. Sema manukato yake.
Sasa manukato yake.
Uturi, uturi.
Harufu unajua mtu anapokusogelea, unapata kujua kwamba ana manukato au unasikia jasho. Mimi kiukweli manukato sikuyapata pale.
Okay, Lakini kwangu unapata nini?
Wallahi wa billahi. Awe, sitaki kutoka.
Ndio sisi hapa. Sasa sikiliza.
Yeah.
Wewe ambaye unakuja kwenye show ya Mr. Right, tafadhali naomba uje ukiwa uko serious, uje ukiwa umenyooka kile ambacho unakwenda kukizungumza hapa, kwa sababu kina impact pia kwa yule ambaye anakwenda kukuwashia taa. Mtoto watu asiwashe taa akaondoka na wewe, kumbe ni mapicha picha, si ndio? Kama unatumia Bolt, sema anatumia Bolt. Kama umepanga sema na apartment.
Be honest.
Sasa aliongea mshikaji Mnyamwezi juzi.
Kabisa, kabisa.
Si ndio? Yes, nyoka kabisa fresh, watu mbona tunaelewa?
Ndio maana tunasema hivi jamani, tunahitaji watu ambao wamezidi umri wa miaka 18 na kichwani wao wametimia, wawe na akili timamu.
Huo na akili timamu.
Kabisa.
Sasa inawezekana bro ana shida upstairs au hana shida, ameamua kujitoa fahamu.
Kujitoa akili.
Kwa ukija hapa kwenye stage ya Mr. Right, hakikisha kichwani uko sawa na umetimiza umri wa miaka 18 kuendelea.
Yeah. Mimi I'm sorry, lakini kuna mtu mimi ningependa kusikia maoni yake. Kwa sababu waga namba moja sana ku criticize Mr. Right wanaokujaga hapa. Kuna dadangu aliwasha taa. I'm sorry, aliwasha taa Zarish. Zarish namba moja sana ku criticize.
Aliingia cha choo cha kike. Aliingia cha kike.
Zari sikajifanya katutisha sisi matango poli 60,000, kakutana na milioni 6 na milioni 4.
Ngoja. Alivyosema kwanza kwa mwezi kodi analipa milioni 4, akashushia mwamba wao.
Eti Zarish, uligundua nini uliposikia milioni 4 au ulimwamini? Pengine sisi tumeona kwamba na au ila yeye akamwamini eti.
Mbona aliwasha taa?
Nilimwashia taa kwanza. Kwanza ameingia hapa na mbwembwe.
Ndio.
Yaani ameingia na staili za ovyo, afu ukimtizama anaonekana kabisa huyu ni muuni. Hata zile nguo zenyewe inawezekana kaanua kwenye kamba ya mtu, kazitia mwilini mwake. Kwa hiyo nimemwashia taa, nilikuwa na yangu.
Ulikuwa na yako?
Nataka nimsaidie kumuelekeza labda atanipendeza. Lakini kumbe na yeye ndoto za alinacha, yaani ni muongo konki.
Rita, Rita na
Yaani wewe umekubali kwamba wewe ni muongo, lakini yeye
Mimi ni
wewe
kazidi.
mkweli, uzuri vitu vinajionyesha, nyinyi hamkatai, lakini yeye sasa anaaminika.
Rita, wewe ulikuwa unaingia cha kike, si ndio?
Sisemi kwa ubaya, lakini nahisi kama Mr. Right kichwani haipo sawa hivi.
Yaani Rita kimoyomoyo anasema hivi, mambo yangu ya kuwashawasha taa haya yamenikuta.
Au sijui namsingizia.
Eti cost.
Nimekoma.
Kwa kweli.
You be number one. Hello, hello.
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one.